Ni tatizo lipo, ndoa za utotoni, na kikubwa ambacho mimi nimekiangalia, sikukiangalia tu kama mikoa ya kusini, nimekiangalia kwa Tanzania nzima, swala la ndoa za utotoni na swala la mimba za utotoni. Sasa ndoa za utotoni zinachukuliwa kwamba ni yule aliolewa chini ya miaka 18, lakini watoto wanaanza shule za msingi wakiwa na miaka 6 na wanamaliza wakiwa na miaka 13. Sasa kwa wale ambao wanaenda sekondari unakuta hili tatizo halipo, kwa sababu mpaka anamaliza kidato cha 4 anakuwa tayari ameshapita ule umri wa miaka 18. Kwa kimsingi ambacho mimi nimekishauri, badala ya kugombana na mzazi ambaye mtoto wake amemaliza la saba keshapevuka na hana shughuli anayofanya, unamwambia simuozeshe mpaka afikishe miaka 18, nadhani inakuwa ni ngumu. Na wala tusisingizie dini wala tusisingizie mila. Dini ina sehemu ndogo sana na mila nayo ina sehemu yake, lakini kubwa ni kwamba wale watoto baada ya kumaliza la saba wako idle. Ninachokishauri mimi kwa maana ya serikali, tufanye kama ambavyo wenzetu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wamefanya, elimu ya msingi ambayo kila mtu anatakiwa aipate iende mpaka kidato cha 4. Tukifika hapo tutakuwa tumeshazikinga ndoa za utotoni, kwa sababu hakuna mtu atakayeruhusiwa kuoa mwanafunzi na hakuna mtu atakayeruhusiwa kuozesha mwanafunzi. Mimi nimeolewa na miaka 27. Ni mtoto wa shehe, ni mjukuu wa shehe. Lakini kilichonifikisha miaka 27 ni kwa sababu nilikuwa nasoma. Nadhani la umri upi azae upi asizae, nadhani limekaa zaidi kitaalamu. Kwa hiyo wanasayansi wa madaktari wao watuambie kwa nini miaka 18, kwa nini isiwe 20, kwa nini isiwe 17. Nadhani si la kisiasa, na ndio maana nimewaomba wenzetu wa TGNP watusaidie kutufanyia utafiti kwamba katika, yani, watuletee taarifa za ndoa za utotoni, za mimba za utotoni, lakini pia taarifa za vifo vya kina mama wakati wa kujifungua na hata za vifo vya watoto kimikoa na kiwilaya, ili tuweze kuoanisha. Pale ndivyo tutakapokuwa na uwezo wa kuzungumza, hata ikiwa ni kwa viongozi wa dini, hata iwe ni kwa viongozi wa mila, kwa sababu hata kama wanasiasa tutakuwa na uwezo wa kusema jamani, katika kila kina mama 500,000 wanaofariki wakati wa kujifungua, 80% ni hao wenye umri mdogo. Lakini bado hatujapata hizo taarifa zinazotuonyesha katika wale wanaofariki katika kujifungua ni wangapi ni wenye umri mkubwa zaidi, kwa sababu hata ukijifungua ukianza ukizaa zaidi ukiwa na umri mkubwa zaidi au ukishazaa mara nyingi, nayo ni sababu ya vifo. Sasa wangetutenganishia wangapi katika wale vifo vya kina mama, vingapi ni vya umri mdogo, vingapi ni umri uliopindukia, ni vingapi vinavyotokana na kujifungua mara nyingi. Tukizipata hizo takwimu za kitaalamu, sisi wanasiasa inakuwa ni rahisi sana kutengeneza hata sheria zetu.
Ambalo mimi nadhani linaweza kuwa ni solution hili suala la elimu hii, huu mjadala unaoendelea sasa kwamba na serikali imesema huenda mtoto asome mpaka kidato cha 4 moja kwa moja badala ya kuishia darasa la ngapi ile la 7, itakuwa na mchango mkubwa sana wa kuprotect hawa watoto wa kike.
Pia swala la elimu, kama tukihakikisha kwamba tukaendelea kupigania kwamba serikali yetu iweke utaratibu kwamba lazima mtoto wa kike au wanafunzi wote waishie form 4, ile pia itakuwa ni njia mojawapo ya kufanya nini, ya kuwatoa. Lakini na
Lengo la mtandao kukutana na kamati ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii ni ili kuendelea na ule ushawishi ambao tumekuwa nao. Tumepata bahati ya kukutana na wabunge wanawake, kwa hiyo leo tumekutana na hii kamati kwa sababu ni kamati muhimu katika ushawishi, na tumeweza kuwaeleza kuhusiana na kazi za mtandao, mafanikio ya mtandao ambayo tumepata na changamoto ambayo tunapata katika kutokomeza ndoa za utotoni, na zikiwemo nyingine kubwa ni hii ya Sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo tumekuja kuomba wabunge wa kamati hii washirikiane nasi katika kushawishi bunge ambalo ndio linatunga sheria kurekebisha sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Kwa kweli kukutana nao imekuwa fursa nzuri kwa sababu tumeweza kueleza kuhusu mtandao na kuomba ushiriki wao, na wamelipokea vizuri. Wamesema tuendelee kukutana nao, tuendelee kufanya kazi pamoja nao, na wao katika nafasi zao na wakiwa bungeni pia watalivalia njuga swala la sheria ya ndoa ya mwaka 1971, lakini swala zima kwa ujumla wake linalohusiana na ndoa za utotoni. Na walilotupa tuondoke nalo, ambalo ni kazi ambayo tunaikubali na tumeipokea na tunaona kwamba mkutano umekuwa wa manufaa, ni kwamba wamesema tafiti tulizonazo tuende kwa kina zaidi, tuchanganue kwa mkoa, lakini tuchanganue vile viashiria na mkoa. Kwa hiyo tunaposema kwamba labda ni mila na desturi, ni mkoa gani ambapo mila na desturi inachangia zaidi? Kwa hiyo hiyo wamesema. Na wamesema pia kwamba tunazungumza kwamba watoto wanapozaliwa wakiwa na umri mdogo pia wanakufa wakati wa uzazi. Basi tuwe na takwimu zinazoonyesha katika vifo vya uzazi ni wangapi waliofariki ambao wana umri mdogo. Hiyo itasaidia pia katika utetezi na ushawishi. Kwa hiyo hilo tumelipokea na tunaona ni jambo jema kwamba wametusikia, wametupa na kazi. Na hilo ni jambo ambalo tunalichukua na tunaenda kulifanyia kazi kwa sababu tunaamini hilo walilotupa na sisi pia linatupa, tunasema linatupa nguvu zaidi katika kazi ya kupinga na hatimaye kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania.